Dozen Selection.
Dozen Selection kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kukupatia updates ya kile ambacho kinaendelea katika industry ya muziki Tanzania. Au sio bana? Tunafahamu kile ambacho kimetokea siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. BASATA kushirikiana pia na serikali wakaamua kutuletea tuzo za muziki kwa mara nyingine tena Tanzania, tukiwa tumesubiria kwa takriban miaka kama 7 hivi. Hasa leo hii kupitia kipengele ambacho kilizua utata na maswali mengi sana cha msanii bora wa reggae Tanzania, reggae na dancehall. Sisi tukaona pale kuna vitu vingi vikawa vikiendelea, maswali yakawa mengi sana, tukasema kwa nini tusimtafute Dabo aweze kuzungumzia kwa upande wake nini ambacho anawaza, nini ambacho anaona, nini maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimetengeneza controversy kwenye mambo ambayo watu wengi pia wamekuwa wakiyanyoshea mkono. Dabo huyu hapa tunapiga naye story kupitia Dozen Selection. Mzee baba, wagwan,
Aire, aire, Rastafari.
mambo ni vipi?
E bana mzuka.
Kitambo sana Dabo amekuwa so mtu wa kuonekana onekana hivi. Mambo yakoje?
Safi kwa sababu mi sio mtu wa kuongea sana. Mi si ni mtu wa kazi zaidi. I work hard. Kwa hiyo unajua kazi inabidi kutambulishe kuliko maneno kuwa mengi kuliko kazi, sio? Yeah.
Nikienda straight kidogo kwenye point. Watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu kuhusiana na mziki wa reggae, mziki wa dancehall ambao mara nyingi ndio umeleta utata kupitia tuzo ambazo juzi tu ulikuwa ndio ugawaji wake kwa mara nyingine tena. Lakini vipengele vile namna ambavyo vimepangwa, tumeona watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na ukakasi ambao umetokea pale. Kwa experience yako na namna ambavyo unaufanya huu mziki, tuambie kuhusu reggae na dancehall Tanzania.
Reggae na dancehall Tanzania ni genre kama genre nyingine ilivyo, kwa sababu reggae na dance, kwanza reggae ni genre kubwa ya mziki duniani. Ndio maana utaona Umoja wa Mataifa mwaka juzi walisema kwamba ni utamaduni unaotakiwa kulindwa zaidi duniani kwa sababu umefanya revolution kubwa kwenye kuleta maendeleo na kuleta uhuru, yani kuwafungua watu kifikra na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi wanamuziki wanaofanya reggae ni watu ambao wako very conscious, na mmojawapo ni mwanamuziki kama mimi. Kumekuwa na generations tofauti kwenye reggae. Kulikuwa na kina Jackie Mbute huko kabla miaka ya 80, ikaja generation ya kina Innocent Galinoma, Justin Kalikawe, Innocent Nganyagwa, ikaja generation ya kina Jhikoman, ika develop, kukawa na generation nyingine ya reggae fusion ya dancehall na afrobeats ya kina Hardmad, Big German, Jetman, Dizano, yeah, hao wote. Baadaye ikaja generation ya kina Dabo na wengine kama vile wadogo zetu akina, actually age yetu sisi, kina Chibwa, kina Dedi, kina Lucky Stone. Kuna watu wengi ambao walikuwepo hapa katika hii generation hapa katikati. Kwa hiyo sasa hivi kuna generation nyingine ambayo bado haija pop up kwa kiwango kikubwa sana, lakini unaweza kuona wanakuja wasanii wengine wadogo kama kina Mkax Pepe, kina Mtwa Rifle, kina Joe Male, kina Pinda Boy. Of course ni wasanii ambao wanakuja na naamini wakipewa nafasi wanaweza kufanya vizuri. Changamoto ya muziki wa reggae Tanzania ni kwamba wanamuziki wako wengi sana, lakini nafasi ambayo unatakiwa kupewa, ukitoka ukaenda Kenya, ukaenda Uganda, ukaenda Malawi, ukaenda Ghana, ukaenda Nigeria, ambapo sisi tunawatazama, wanaupa huu muziki heshima inayostahili, tofauti na Tanzania. Tanzania tumekuwa ni watu wa kudandia trend. Ukija muziki huu tunadandia, ikija piano tunadandia, wakija wamefanya vizuri Kongo tunadandia, wakija Afrobeats Nigeria tunadandia. Yani tunakuwa tunakosa ile identity yetu ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Lakini genre za muziki kuwepo zikasimama kama vile rap, reggae, R&B, sijui labda Afrobeats, zinatakiwa ziwe kuwepo na miziki yote ili kusudi watu wapate nafasi ya kusikiliza na kupata taste tofauti, kwa sababu muziki ni chakula cha ubongo. Kwa hiyo reggae na dancehall ipo Tanzania, watu wanaifanya kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mmekuwa mnaona, ila media zetu hazijaipa promotion inayotakiwa, labda kutokana na maslahi ya kibiashara kwa wadau, au pengine changamoto nyingine ya wanamuziki wenyewe kuchanganya itikadi na sanaa, kwa sababu kuna itikadi pia ya Rastafarian na sanaa. Kuna baadhi wanachanganya hivi vitu, kwa sababu kuna wanamuziki wa reggae na kuna Rastafarians. Kwa hiyo kuna wanamuziki wa reggae ambao wana push agenda ya Rastafarians, lakini kuna wanamuziki wa reggae kama sisi ambao ni independent, ni soldiers tu, yani tunasukuma ili gurudumu liende. Kwa hiyo ni hivyo.
Tumeona hivi karibuni kumekuwa na matamasha mengi ambayo yanafanyika hapa nchini Tanzania. Kuna moja lilifanyika likawa na wasanii wengi zaidi ya 60 nakumbuka. Lakini kukutana na wasanii wa reggae ilikuwa ni kitu ambacho hakikuonekana by the way.
Impact hii ambayo inatokea kutokana na kukosekana kwa nafasi za shows za watu wa reggae na dancehall, unaweza ukazungumziaje?
Nafikiri changamoto iko kwenye uongozi, kwa sababu hivi vitu vinapitia kwenye, naamini kuna mashirikisho mbalimbali ya muziki. Kuna shirikisho la muziki, alafu kuna vyama kadha wa kadha ambavyo viko chini ya mwamvuli wa shirikisho, alafu kuna baraza la sanaa hapo. Unaona? Kwa hiyo show kama hizi za serikali naamini zinahusisha hivyo hizo nani zote. Kwa hiyo labda sisi ni watu ambao tuko mbali kidogo na hiyo michongo. Ndio maana unaona watu wachache wanapata nafasi. Kwa mfano mwaka huu Warriors from the East wameperform. Lakini wameperform vipi? Kwa mapambano yao wenyewe. Kuna wanamuziki kama Dabo ambao mimi naamini kwenye kazi yangu, kama nilivyokuambia, siamini juu ya maneno. Kwa hiyo unapotambua kwamba mimi nastahili kuwepo hapa, basi ni vema tukawasiliana, kwa sababu hata hao waliohusika na maandalizi au waliopewa nafasi ya kuhusika na maandalizi kutoka juu tunafahamiana na tunawajua. Kwa hiyo labda pengine wana watu wao, au labda pengine kuna pasenti ambazo, unajua tatizo pia ni pasenti hapo. Kuna pasenti ambazo watu wengine huwa wanakatwa na ni ambazo sisi wengine hatuwezi kukubaliana nao. Kwa hiyo sisemi kwamba na uhakika na hilo, ila kwa namna moja au nyingine hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea mara nyingi sana kwenye industry yetu ya muziki Tanzania, sio tu kwenye. Kwa hiyo watu wa reggae na dancehall wanaonekana ni wagumu kuwafikia kwa sababu pia community yao haina mazoea ya karibu sana na watu wengine. Labda hiyo ndo sababu. Sasa ile kuinteract na zile connection, kwa sababu unajua unaambiwa Bongo kama huna connection hata kwenye msiba msosi huwezi kupata. Ni hivyo tu.
Umezungumzia interaction, umezungumzia pia na connections. Dabo amekuwa sio mtu pia wa kuonekana sana kwenye majukwaa hayo ambayo sisi tumezoea. Mfano juzi tulikuwa na Serengeti Music Festival ambayo imefanyika Dodoma takriban siku kama mbili, zaidi ya wasanii 250 ambao walitangazwa kuwepo pale. Dabo hakutokea. Nini hii inakuwaje?
Si ndio hapo nakwambia unaweza ukashangaa. Yaani kwa mwanamuziki kama mimi ambaye watu wengi mmekuwa mnafika kwenye shows zangu, mnaona ninavyo perform. Mimi ni live performer, 100% live. Kwa hiyo napokuja nakuja na team nzima kwa sababu nina band. Kwa hiyo nakuja na full band. Ni package hiyo. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini huyu msanii hayuko featured wakati sisi kama wewe unavyouliza au baadhi ya watu wanavyouliza. Mimi nimeulizwa maswali yao na watu wengi tu DM na wapi, kwa nini sijatokea kwenye show kama hiyo? Sijatokea labda kwa sababu nasema tena, labda sina connection na wahusika waliopewa mchongo, yani waliopewa kusimamia hilo zoezi kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Labda sina connection, labda pia nilionekana sifai kuwa kwenye lile jukwaa, au labda sijui, kwa sababu siamini kama wale wasanii wote waliopanda pale thamani yao ni kubwa kuliko ya kwangu. Sio ukweli. Kwa hiyo unaangalia unaona hebu tuyaache mambo yaende. Ndo mimi nimeamua kuyaacha mambo yaende, lakini kiukweli watu wanapaswa kufikiria vizuri na kujua ni nani na nani na nani tunahitaji pia kuwapa nafasi ili wa showcase, kwa sababu unaponipa nafasi mimi hujanipa nafasi mimi peke yangu, umeupa nafasi muziki wote wa reggae, sababu mimi naenda kuwakilisha pale. Kwa hiyo ukichukua wasanii watatu au band tatu zinazofanya reggae na dancehall na ragamuffin, utakuwa umewapa nafasi sawa na hao watu wengine. Lakini ukimchukua mmoja alafu wa genre nyingine ukawachukua 30, ina maana hapo hakuna usawa. Ndio hicho hicho ambacho nilikuwa nakiongelea toka mwanzo.
Umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo wewe huwa unafanya show. Kwani utaratibu wa Dabo kufanya show mpaka anafanya show ukoje?
Mimi na maandalizi ya kama show inategemea na show. Kwa kama ni show ya kawaida ambayo sio concert, maandalizi yangu yanaweza yakawa ni ya siku 3 mpaka siku 5 kuperform na band, kwa sababu band ni hiyo hiyo nayoitumia, kwa hiyo tumeshikana vizuri. Kwa hiyo nikifanya rehearsal kwa muda wa siku 3 mpaka 5, kwa maana ya wiki moja, nakuja kuperform kwenye show yako. Na hizo zote ni gharama. Maandalizi ya band ni gharama, kwa sababu inabidi ulipie rehearsal studio, kwa sababu kuna studio maalum kwa ajili ya kufanya rehearsal. Lazima uwape wasanii au wanamuziki wako wale wanaopiga vyombo na pesa za nauli, na lazima uhakikishe wanakula wanapokuja kwenye mazoezi. Alafu baada ya hapo inabidi uandae mavazi kwa ajili ya show na pengine mavazi kwa ajili ya watu ambao ni backline yako, wale watu wanao na mtu ambaye anakuitikia. Alafu pia unapokuja nao kwenye show lazima uwalipe. Kwa hiyo kidogo unakuaga na gharama ambayo nimeziset. Kuna standards ambazo nimeziweka. Show ya nje, concert kubwa ni kiasi fulani, festival ni kiasi fulani, show ya ndani ni kiasi fulani, kwa sababu show inapungua package kulingana na mahitaji ya ya kile ambacho. Kwa hiyo ufanyaji wangu wa show ni maandalizi mazuri na theme ya show inahusiana na nini, ndio kitu ambacho nakuja kudeliver pale. Kwa hiyo malipo pia yanatofautiana kulingana na ukubwa wa show. Yeah.
Safi, lakini pia tunafahamu tunapokuja swala la tuzo kuwa nominated kwenye sehemu nyingi sana duniani kote. By the way, unaweza ukatujuza pia sehemu ambazo umekuwa nominated, kwa sababu kuna mtu ambaye anakutazama right now kupitia Dozen Selection anaweza akawa asielewe, lakini katika pita pita zangu nakutana na tuzo yako moja hii kutoka KTMA ambayo imesimama ni nzito sana. Takriban miaka kama 7 hivi tumekaa bila kuwa na tuzo Tanzania. Hatimaye hivi juzi tukapewa taarifa njema kuhusiana na ujio wa tuzo. Tuelezee kuhusiana na mchakato, ujio wa tuzo hizi ambazo tumezisubiria kwa muda mrefu, namna ambavyo zimeendeshwa, namna ambavyo kura zimepigwa na namna ambavyo mambo yote yametokea haya mpaka utoaji wa tuzo.
Yeah. Mi binafsi nimewahi kuwa nominee kwenye tuzo za muziki Tanzania, ambazo zamani zilikuwa zinaitwa KTMA kwa sababu zilikuwa na mdhamini mwenye brand ya Kilimanjaro, yani Kilimanjaro Tanzania Music Awards. Sasa hivi yule mdhamini aliondoka, ndo maana pia tuzo zikawa zimeondoka kwa sababu yeye ndo alikuwa amekabidhiwa ile dhamana ya kuendesha. Japokuwa tuzo ni za Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. Kwa hiyo sasa hivi ile K imetoka, imebaki Tanzania Music Awards. Kwa hiyo ni tuzo zile zile, hamna ambacho kimebadilika. Kilichobadilika ni mdhamini tu. Mimi nimekuwa nominee kwenye categories takriban mara 7 na nimeshashinda mara kadhaa. Nafikiri umeshakutana pia na tuzo zangu kadhaa, lakini pia nimeshakuwa nominated kwenye tuzo nyingine global kama International Reggae and World Music Awards. Nimewahi kuwa nominated na nimegombea tuzo na watu wengi ambao sasa hivi wana trend, unaona kama Kranium kutoka Jamaica, Alkaline kutoka Jamaica, kuna mjukuu mwingine wa Bob Marley anaitwa Daniel Bambata Marley kutoka Jamaica, Shatta Wale kutoka Ghana na mimi kutoka Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa nilionao ni ukubwa kiasi gani. Alafu nimeinvest kwenye muziki wa reggae kwa takriban miaka 10 na zaidi. Of course ni miaka 10 na zaidi toka nimeanza. Nilivyoanza sikuwa kama hivi sasa hivi. Nilikuwa bado ni amateur. Lakini kadri unavyoenda unakomaa, unajifunza, unazidi kukua, unakuwa bora siku hadi siku. Nilikuwa si perform na band live, nikaanza kuwa na band na perform live na nini, mpaka sasa hivi ni miaka nimekuwa expert kwenye hivi vitu. Kwa hiyo mchakato wa tuzo kwanza ni wapongeze. Zimepotea muda mrefu, tuzo zinaongeza thamani ya muziki ndani ya nchi kwa sababu hamna taifa lisilokuwa na tuzo. Kwetu ilikuwa ni ajabu kwa sababu zilienda kusema kweli, na kuna kazi nyingi nzuri zimepita hapa katikati, na maana zile kazi haziwezi kukumbukwa kwa sababu hazina, zitakumbukwa tu kwamba mtu atakuwa nayo kwenye memory, lakini haziwezi kuwa na ile thamani ambazo zilikuwa hazina historia. Kwa hiyo niwapongeze Baraza la Sanaa kwa hatua ambao wameifikia kuweza kurudisha tuzo, pamoja na wizara husika ambayo pia ndio imesimamia zoezi zima, Wizara ya Sanaa, na wadau wote kwa ujumla ambao wameshiriki kwenye mchakato. Niliona mfumo mzuri waliuweka wa kuweka application ambayo ilikuwa inaruhusu watu kuapply tuzo. Kuna tuzo nyingi tuna apply duniani, Afrima, sijui Grammy, sijui wapi, watu wana apply kuwepo. Ambapo kwamba una apply kwa kujua kwamba mimi ni mwanamuziki wa kipengele gani. Wakati mwingine watu wana apply bila kujua kwamba wao ni wanamuziki wa kipengele gani, wanajitafuta. Kwa hiyo ikitokea makosa unakuta mtu yuko kwenye category sio. Lakini zile tuzo ambazo zimeendelea kama Grammy na hizo nyinginezo huwezi kukuta wamefanya hayo makosa, kwa sababu nafikiri wanachukua muda mrefu kufanya hiyo kupitia hivyo vitu. Kwa kwetu makosa yalitokea mengi, lakini kwa mwanzo wao wanasema turuhusu hizo changamoto kwa sababu changamoto ni sehemu ya kujifunza, sio? Na ilikuwa ni muda mfupi sana. Naona kama walikuwa wana rush jambo fulani kwa sababu pia kulikuwa na Ramadhani inakuja, pressure ilikuwa ni kubwa, na mimi najaribu kuwaelewa. Na sio baraza peke yao, kwa sababu kuna watu kutoka pia wizarani walikuwepo pale kwa ajili ya kusaidia na nini. Kuna makosa yalijitokeza kwenye mfumo, kuna watu waliapply, tukaona watu wa wanawake wameingia kwenye category ya wanaume, wengine walikuwa sio chipkizi, labda bahati mbaya mtu aliomba labda ni meneja wake au vipi, akaingia kwenye category ya chipkizi, lakini sio chipkizi. Wengine Wameingia kwenye msanii bora wa kike labda wa rap, lakini sio rap artist. Umeona kuna watu wameingia kwenye category kama zetu za reggae na dancehall, lakini sio wasanii wa reggae na dancehall, yani au hawajafanya tune ambazo ni reggae na dancehall. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo vitu. Hizo ndo changamoto zilizojitokeza. Talking about kipengele changu, kama naruhusiwa kukizungumzia, reggae na dancehall of course zimekuwa kama ni genre mbili tofauti. Reggae ndo genre kubwa ya muziki, ndo muziki wenyewe. Dancehall ni mtoto wa reggae. Yani ndani ya reggae kuna subgenres, kwa kile kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza. Ndani ya reggae kuna subgenres. Sasa hiyo reggae yenyewe ina ukubwa wa kutosha ambao ni darasa ujue. So hatuwezi kuongea kwa siku moja. Reggae ziko nyingi. Yani unajua watu walivyozoea wakisikia ile chaka chaka wanajua hiyo ndo reggae. Unaona reggae ziko nyingi. Yani hizo reggae zenyewe unazozisikia zinapigwa hivyo, hizo skanking ni tofauti sana. Kuna lovers rock. Ni reggae ambayo ni aina unaona ya muziki kama tunaofanya sisi, sio? Alafu kuna roots ambayo kuna nyingine ambayo ni one drop, unaona? Hiyo ni reggae tofauti pia. Unaona kuna reggae nyingine ambayo iko ni direct inaenda ile kama Rihanna aliwahi kufanya ram pa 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 ram, zile zote ni reggae na ni reggae tofauti. Sijui kama unanielewa. Alafu kuna dancehall. Dancehall ni muziki mwingine pia. Ni genre iliyozaliwa na reggae ambayo mara nyingi waga ni club songs. Na kwa kuwafafanulia tu watu, dancehall mara nyingi sio muziki wa kwenda kwenye media mara nyingi. Though huwa upo unaoenda kwenye media. Kuna media version na club versions, kwa sababu mara nyingi watu wanaimba labda mapenzi yale machafu machafu, matusi nini, yani inategemea na kitu gani. Alafu kuna ragamuffin. Ragamuffin inataka kufanana na dancehall ila sio dancehall. Unaona, hiyo ni miziki tofauti. Hapo hapo ndani ya reggae kuna reggaeton ilizaliwa, walikuwa wanaimba wa Latino kina Daddy Yankee kina nani. Ile pia ni aina ya reggae. Unanielewa? Kuna mziki mwingine yani kuna techno ambayo iko ina fusion ya rock, yani ni mengi, yani mengi. Kwa hiyo tu tuseme reggae inapaswa kuwa na category yake na dancehall ambayo inashabihiana na ragamuffin, yani raga slash dancehall inabidi iwe na category yake. Hivi vitu vilihitaji kurekebishwa kwa sababu tayari lilikuwa limeshatokea, tusingerekebisha kwa wakati ule. Sio tulitoa maoni, lakini kwa muda ulikuwa ni mfupi. Hivyo vitu inabidi vitenganishwe pia. Unaweza ukaweka category ya reggae, wimbo bora wa reggae, ukaweka category ya wimbo bora wa raga slash dancehall, alafu ukaweka category ya mwanamuziki bora wa kiume wa reggae slash dancehall. Unaweza kuwachanganya. Alafu kwenye mwanamuziki bora, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kitu chenye nature inayofanana fanana. Alafu na wa kike. Kwa hiyo kukawa na category nne, kwa sababu hii ni genre kubwa, hii ni genre kubwa kuliko miziki yetu tunayofanya hapa Tanzania mingi. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri pekee ambao naweza kutoa. Makosa mengine ni ya kiufundi. Labda kama ungependa kujua au kuna nyongeza au ya swali la ziada kwenye hayo makosa, unaweza ukaniuliza. Lakini hicho
Hapo nilikuwa nataka pia kuongea kwamba ukipata nafasi ya kurekebisha kitu ndio umetoa hapo ufafanuzi kidogo. Labda kuna kitu cha ziada pia kwa maoni kwa BASATA.
ya nafikiri kuchukua muda mrefu kwenye kuandaa. Unajua kwa mfano mchakato wa tuzo za zilizopita zile KTMA, kulikuwa na academy ambayo ilikuwa inakaa sio chini ya siku 3 nafikiri. 3 mpaka 5, sio kama sikosei. Nitarekebishwa kama nimekosea. Na kulikuwa na ma-expert wengi tu wa muziki, najua, yani watu wanaofuatilia muziki vizuri kutoka kwenye media mbalimbali. Kuna changamoto ya vijana wengi wa sasa hivi au watangazaji wengi wa sasa hivi, media personalities, kuto kufuatilia muziki. Hiyo nimeiona. Yani kuto kufuatilia muziki. Kwa hiyo unakuta hata anapoitwa ule ufahamu wa kina kuhusiana na ile swala anakuwa hana. Unakuta kuna vitu vinatokea. Kwa hiyo mimi ningeshauri tatizo limekuwa la kiushirikishwaji zaidi. Wangeshirikisha watu ambao ni ma-expert wa hivi vitu. Kuna watu wengi waliitwa naamini, lakini bado makosa yaliyotokea ni makosa ambayo yanaonekana kwa macho, ambayo hayakutakiwa kujitokeza sasa baada ya kuwa miaka 7 tumekaa bila tuzo. Though muda ulikuwa mfupi, kwa hiyo siwalaumu, na wa encourage kuendelea. Kwa hiyo wange consider watu ambao ni wana maturity kwenye huu muziki, na wapo na wao wanawajua, kwa hiyo wawashirikishe wale watu ili wale watu wawape mwanga. Najua kulikuwa na judges baada ya hapo.
Ambao walikuwa na asilimia yao pia, tunaweza tukaiongea hapa baadaye, lakini pia kuna sijui kulikuwa na matatizo gani ya technical, though naamini na waamini kwa kitu walichokifanya kilikuwa ni sahihi kwa upande wao na kwa upande wa industry kwa ujumla.